Leo naomba tusaini mkataba baina yangu mimi na nyinyi. Tuweke makubaliano kwamba yale yote ambayo nimeahidi lazima niyafanyie kazi, au sio jamani? Na nilikaa chini baada ya kutangazwa kuwa mbunge wa jimbo hili, nikakusanya ahadi zote ambazo niliziahidi, nikazifanyia uchambuzi na nimejiridhisha kuna ahadi takriban 20 kuu nilizoahidi kwenye vijiji mbalimbali. Kwa mtu mwingine baada ya kuchaguliwa angeweza kuingia mitini na kuyakana maneno yake aliyoyaahidi wakati anaomba kura. Mimi leo nataka kuwaambia ahadi zote kuu 20 nilizoahidi nitazifanyia kazi, hakuna nitachokiacha. Niliwaahidi mkinichagua nitazishughulikia changamoto zinazotokana na mfumo wa stakabadhi ghalani. Hiyo ilikuwa ni ahadi yangu ya kwanza. Na leo mmerudia hapa, mna chama cha ushirika na Ndembo, wengine wanalia pembejeo, wengine wanalia bei za mazao, wengine wanalia ubabaishaji kwenye minada. Ninawaahidi kadiri Mungu atavyonijalia nitapambana kuitekeleza ahadi ya kukabiliana na changamoto na ubabaishaji uliokuwepo kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. La pili, niliwaahidi kwamba nitapambana kuvutia wawekezaji Tunduru waweze kuwekeza kwenye sekta ya viwanda, hasa viwanda vya kubangua korosho, kuchakata mazao na kuongeza thamani ya mazao ya kilimo. Baraza la Idi nilisema kwa bahati nzuri na Rais Samia na yeye aliahidi kuleta viwanda vya kubangua korosho. Mimi nitafuatilia kwa kuanzia tufufue kiwanda cha biasi, watu wapate ajira. La tatu, niliwaahidi tutashughulikia changamoto zinazowakabili kwenye sekta ya afya. Kwanza, maboresho ya miundombinu na vifaa katika hospitali yetu ya wilaya, alafu kuhakikisha kwenye kila kata tunapambana tupate kituo cha afya na kila kijiji kiweze kupata zahanati, na tupiganie kuongezwa kwa bajeti ili madawa yaongezeke, vifaa viongezeke na wauguzi waongezeke. Hiyo ni ahadi ya tatu niliwaahidi, na leo nairudia iwe mkataba baina yenu na mimi katika kuifanyia kazi. Sisahau ahadi zangu. Lisipofanyiwa kazi hilo, cha kunifanya mnajua wenyewe. Nihesabieni siku 100 kutoka tarehe 11 tangu nimesimama bungeni, au sio jamani?